Wamiliki na madereva wa daladala na wamiliki wa bajaji katika manispaa ya Kigoma Ujiji wanaelekea kupata mwafaka iwapo pande hizo zitasimamia maamuzi yaliyoafikiwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo ilikuwa ikisimamia mazungumzo ya pande zote. Bill Jacob Ruvilo anakuja na maelezo zaidi.
Ni Desemba 3 mwaka huu, daladala zilisitisha huduma kushinikiza serikali kusimamia sheria na kanuni za uendeshaji huduma baina ya bajaji na daladala. Baada ya mazungumzo ya serikali, huduma ya daladala ilirejea, lakini ikawa ni mwanzo wa mgomo wa bajaji wakidai kukandamizwa.
Wao walikuwa wanasema wameshindwa kabisa kufanya biashara kwa sababu wanaingiliwa sana na bajaji. Ni kwamba unakuta wateja wote wamenyang'anywa, wanakimbilia kwenye bajaji, hawapandi madaladala.
Kinachofanyika nyuma yangu kikao cha wamiliki wa bajaji na madereva, pengine tunaweza tukasema ni mwendelezo wa kutafuta namna ya kutatua mgogoro uliodumu kwa muda mrefu wa kimaslahi baina ya wamiliki wa daladala pamoja na wamiliki wa bajaji katika manispaa Kigoma Ujiji, ambao mara kadhaa wamekuwa wakikinzana kutokana na maslahi.
Kuna mchezo ambao umezoeleka ule wa unapakia abiria mmoja kwenye egesho lako, unaenda mbele unapata abiria wa pili kituoni, unabeba tena, unaenda kituo kingine unabeba watatu. Ile ni kinyume na taratibu na kanuni ya leseni yako inavyokutaka.
Lakini tatizo lilopo ni hilo tu kwamba akipigwa mkono asisimame, apitilize. Unaona, sisi tunataka turudi kwenye vituo, lakini pia kijana kienda njiani kama atapigwa mkono na ana nafasi ambebe mtu.
Kuanzia hapa kwa Bela mpaka mjini kule wamekataa kisiwepo kituo.
Juhudi za manispaa kujitokeza kuzungumzia jambo hili zimeendelea kugonga mwamba kwa siku mbili mfululizo.
Wameridhia kwamba serikali sasa ifanye jambo kurekebisha maeneo yao ya maegesho katika barabara hii, barabara ya Lumumba ambayo ndio barabara kuu, lakini barabara kuu ya kuelekea Kasulu, vituo vile rasmi vya daladala vya usafiri wa haisi vilivyotengwa na vikawekewa alama vitumike kwa ajili ya usafiri wa haisi tu.